A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunifikisha katika jiji la Mwanza, alhamdulillah, na kunifikisha hapa Thamaratul Janna, kwa sababu ndani ya nafsi yangu niliweka nia na niliweka dhamir kwamba nisiondoke Mwanza mpaka nije nionane na nyinyi, na yote hiyo ni kwa sababu ya umuhimu wenu. Tulikuja kwa ajili ya kongamano, alhamdulillah tumekamilisha kongamano, lakini isingekuwa na ukamilifu bila mimi kupita Thamaratul Janna, kukutana na mabinti zangu mlioko hapa na nikawafikishia maneno machache na saha chache ambazo zinahusiana na dini yetu na dunia yetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwafikisha kusema kweli, pamoja na program zimebanana. Nilikuwa najaribu kusumbua mudira kwa maana ya mimi mwenyewe kufika yani. Najua yeye alikuwa anahitaji nije, lakini yeye alivyokuwa anahitaji sio zaidi ya mimi nilivyokuwa nikihitaji. Sasa kwa nini mimi nimehitaji labda sana nije Thamaratul Janna? Sawa eh? Ni kwa sababu ya umuhimu wenu. Na mimi binafsi kama daia najua umuhimu wa nyinyi mabanata ambao mnasoma dini, na najua jinsi ambavyo tunawanyima haki zenu za kuweza kuwafikishia mawaidha na nasaih kama ambavyo tunawapa vijana wa kiume. Mimi nakutana na vijana wengi sana, natembelea kwenye vyuo vikuu. Lengo langu nikutane na vijana walio katika vyuo vikuu tuzungumze nao, lakini mara nyingi nakutana na vijana wa kiume, tunapata fursa ya kuzungumza, tunawapa nasaha za kimaisha. Lakini watoto wa kike kama maahid kama hizi ni mara chache sana. Sana sana nikienda Arusha ndio natembelea Maahad Aisha pale, napata fursa ya kuonana na mabanata ambao wanasoma dini. Na nilivyoona nimekuja Mwanza, na Mwanza ni Thamaratul Janna kusema kweli, mahadi ya kike kubwa inayofahamika, alhamdulillah. Allah awazidishie taufiki wote ambao wanasimamia mahadi hii na wafanyie wepesi katika mambo yao na wafikie yale malengo ambayo wanayokusudia. Kwa hiyo kuja Mwanza na kuondoka bila kuonana na nyinyi kwangu mimi binafsi ilikuwa ni pungufu mkubwa sana. Kwa hiyo nimekuja, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa hiyo taufiki ya kuonana na nyinyi, na tuna muda mdogo ambao tutapeana nasaha chache inshallah zinazohusiana na masuala mazima ya dini yetu. Mabinti zangu, wakati nakuja kutaka kuzungumza na nyinyi nilikuwa nimefikiria vitu vingi vya kuzungumza. Sasa nikawape nasaha gani? Nikawape nasaha zinazohusiana na talibat ilmi anatakia awe vipi, adab zake, akhlaq zake. Najua hizo itakuwa mmeshapewa siku nyingi, mmeshazungumziwa siku nyingi. Nije nizungumze na nyinyi kitu gani? Lakini nikaona tu nije nizungumze na nyinyi ahamia yenu nyinyi kama mabanat, kama wanawake, kama ummahatul mustakbal, wamama ambao watakuja baadaye kuwa ni walezi wa familia na walezi wa umma, ili muweze kuelewa nafasi yenu katika mujtama na muelewe umuhimu wenu kama mabinti na umuhimu wenu ambao dini yetu ya Kiislamu imewapa. Utakapoelewa vitu kama hivyo utafahamu thamani yako, sababu huwezi kujithamini kama hujajua thamani yako ni ipi. Sasa nikaona nizungumze kwa ufupi vitu ambavyo vinahusiana na thamani yenu nyinyi kama watoto wa kike. Alhamdulillah, mimi mwenyewe na mabanati kama nyinyi, elewa eh? Na najua thamani yao na nawathamini. Kwa hiyo nimeona kuna umuhimu nizungumze maudhui hiyo ili iweze kuwa ni Ni hamasa kwenu mjitambue, lakini iwatambulishe na mabanati wengi ambao watatuangalia kupitia clips mbalimbali na kupitia video ambazo zinachukuliwa hapa sasa hivi au kupitia TV ya Mahaasin TV na nyinginezo. Wote mnafahamu nafasi ya binti ilivyokuwa kabla ya wakati wa ujahilia, kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vimeandika, ukienda kwenye vitabu vya dini katika tarikh vimeandika madhila mengi ambayo watu wa kike walikuwa wakiyapata, na Qur'ani imezungumzia kuthibitisha yale yalikuwa yakitokea. Na ilikuwa mzazi akibashiriwa kwamba amepata mtoto wa kike, yani anakuwa anasubiri kwa hamu, mke wake yuko ndani anajifungua kama walivyokuwa wazazi hasa wanaume, baba anakuwa yani anasubiri taarifa inayotoka ndani. Zamani ilikuwa hakuna mahospitali, sijui manini, maternity na vitu kama hivyo, walikuwa ni watu wanazalia majumbani. Kwa hiyo mzazi anakuwa yupo anasubiri taarifa, anazunguka zunguka, anashindwa kukaa, anashindwa kusimama, anashindwa, yani hana raha, yani anasubiri taarifa. Na ghafla taarifa zinatoka ndani. Mke wake anahangaikia maisha huko, kufa au kupona, maana yake kujifungua sio kitu chepesi yani. Taarifa zinatoka ndani, yule alotoka ndani kumsimamia mke wake, mama mtu mzima, anakuja hali ya kuwa amekunja sura, ana huzuni, hana raha. Na mzee akishaona sura tu ile anajua moja kati ya mawili, ima mtoto sio riziki au amezaliwa mtoto lakini wa kike. Kwa sababu gani? Yule alosimamia mwanamke kujifungua kule ndani ametoka nje na sura ambayo inaonyesha hana furaha. Kwa hiyo mzee au yule baba anauliza vipi? Yule anamwambia bahati mbaya sio riziki. Sio riziki manake sio kwamba yule aliozaliwa amefariki. Bahati mbaya sio riziki, umepata mtoto wa kike. Yule mzee anabadilika ghafla, anakaa chini, anaanza kusononeka, kuhuzunika, anaanza kumtukana yule mwanamke aliyoko ndani ambaye ametoka katika kujifungua, hana kheri yoyote katika maisha yake, amemletea balaa, amemletea aibu. Sawa, hii visa hii inasimuliwa sio kwamba ni pauko pakawa, mimi natoa hadithi tu, la, ipo katika vitabu kisas ambazo zimezungumzwa za watu walivyokuwa wakipata taarifa za watoto wa kike wanafanya nini. Kisas nyingi sana ambazo zinatafsiri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walikuwa majirani wakishapata taarifa kwamba katika nyumba ya
Kule nyuma naona wasikii, sijui tuwaombe wasikii wasogee mbele kidogo.
Oh, au mimi niongeze sauti.
Ah, nitakuchosha zaidi, labda tuwasogeze kidogo.
Okay. Hamnisikii kwa nyuma? Allahu Akbar. Haya.
Sogeni mbele.
Sasa na mikeka hii.
Utaivuta.
Au niongeze sauti nisiwasumbue? Acha nijaribu kuongeza sauti. Majirani wanapokuja kwa ajili ya tukio lile, wakifika wanamkuta yule mzee yuko katika huzuni, na wanakuwa wanajua taarifa wamepata kwamba ni mtoto wa kike. Kwa hiyo maneno ambayo yamerekodiwa kwenye vitabu ambayo walikuwa wakiwaambia familia au mwanamume ambaye amepata mtoto wa kike, wanamwambia amanakumullahu araha, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Hao walikuwa watu wa miungu wao ni Lata wal Uzza. Hapa tunasema Allahu haina maana Mwenyezi Mungu mmoja, yani hapa ni zama za ujahilia. Amanakumullahu araha, Mwenyezi Mungu akuepushe na aibu za huyo binti. Wakafakum muunataha, na Mwenyezi Mungu awatosheleze na kumhudumia huyo mtoto wa kike. Wasahartum qabraha, ikiwezekana muozesheni kaburini, au yani lifanyeni kaburi kuwa ndio mkwe wenu, yani binti mtoto yule aolewe na kaburi. Yani maneno ya Kiarabu ambaye yanaashiria kwamba hakuna kheri, ni bora huyu mtoto akazikwe akiwa hai. Haya ndio maneno ambayo yamerekodiwa ya Waarabu katika zama za ujahilia kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye anaonyesha jinsi gani ambavyo mtoto wa kike alivyokuwa hana thamani katika maisha yale, kwamba mzazi anaona ni bora angezaliwa amekufa, ni bora asingempata kabisa.
Sawa? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idha bushira, bishara ni habari njema, na Qur'an imezungumzia kwamba ni bishara, lakini wao idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan, yani uso wake unaendelea kuwa umebadilika rangi, sawa eh? Kwa sababu ya taarifa mbaya alizokuwa amepewa. Wa huwa kadhim, hali ya kuwa amehasira, amekasirika, anazuia hasira zake, yani anashindwa. Kadhim, yani amejaa. Kwa nini amepata mtoto wa kike? Yatawara min alqaumi, anajificha, hataki watu wamuone, haendi kwenye vikao vile vya jalsa, wanakaa watu wanazungumza, yeye anapitia nyuma, kwa sababu watu wanasema mtoto wa kike kapata mtoto wa kike kapata mtoto wa kike, akienda wanampa pole. Kwa hiyo anajisikia vibaya. Yatawara min alqaumi, anajificha. Hii ni Qur'ani inazungumza. Min sui ma bushira bihi, kutokana na habari mbaya alizopewa, habari mbaya za kupata mtoto wa kike, ndio mtazamo wao ulivyokuwa. Min sui ma bushira bihi. Alafu anajiuliza, ayumsiku ala hunin, aendelee kumshikilia kumlea hali ya kuwa na udhalili, kila siku anajisikia udhalili tu, aendelee, anajiuliza ndani ya nafsi yake, am yadusuhu fi turab, ama aende akamzike akiwa yuko hai. Walikuwa wakifanya nini? Qur'an inatuambia ala saa ma yahkumun, eleweni walikuwa wakihukumu hukumu iliyokuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Wanakwenda kumzika mtoto wa kike akiwa hai. Kisas nyingi za kuhuzunisha ukisoma katika vitabu vya tarikh. Mtu anavumilia saa nyingine mapenzi ya mzazi ni fitra, ni maumbile, pamoja na chuki alizonazo na mbili alizonazo, lakini akimwangalia mtoto mzuri amefanana labda na yeye, amefanana na mama yake, sawa, huyu kweli kamue, anamwacha, anavumilia na hasira alizokuwa nazo, mpaka mtu anaanza kuwa na tabasamu, anamchekea, mpaka anaanza kuzungumza naye, anaanza kunyanyukia, mpaka anaanza kuwa binti binti, miezi 6 si miezi mingapi, anatembea. Mzazi mwanamume anavumilia, na mama nyumbani anafurahi kwamba inawezekana mume wake amekubaliana na ile hali, ataendelea kumtunza mtoto. Lakini wanaume walikuwa wanashindwa, mpaka inafikia binti miaka 6 miaka 7 anazungumza na baba yake, anampenda baba yake, lakini mzazi kila akimwangalia roho inabadilika. Anachokifanya, anamwambia mke wake, muandae binti yetu vizuri, mvalishe. Mama anajua kabisa kwamba leo maamuzi yaliyokuja ni mengine. Kweli anamwandaa binti yake, anamchukua kwenye farasi, kwenye ngamia, anakwenda naye nje ya jangwa. Mama huku nyumbani anakuwa na msiba, kilio, anajua kinachoendelea, ni mila na desturi. Anakwenda naye mpaka majangwani. Fikiria Saudi Arabia wakati huo, yani sasa hivi tu joto lake lile, ukiacha gari muda mrefu nje inalipuka joto tu. Sasa na sasa hivi ndo kuna miti kuna nini, wakati huo joto lilikuwa ni kubwa zaidi. Anaenda naye katikati ya mchanga, yani jangwani, anachimba kaburi mzazi kwa mikono yake yeye mwenyewe katika mchanga ule. Anachimba shimo refu, kwa sababu akichimba shimo fupi ndege wanafukua, wale eagle wanafukua makaburi, wanakula nyama za. Kwa hiyo anachimba shimo refu. Mtoto anakuwa haelewi, yeye anacheza, anajua baba yake amchukua picnic. Anacheza, maskini ya Mungu, baba jua kali, tutarudi wakati gani? Sawa, baba anasikia kiu, mzee hana taarifa. Akishamaliza anamchukua, anamtumbukiza binti yake akiwa hai, anamfukia. Sawa? Hajamua, hawezi kumuua, yani hataki kuona anavyomuua, lakini atakufa yeye mwenyewe huko ndani. Mchanga wa moto, jangwani, yuko peke yake, binti mdogo miaka 6 miaka 7. Anamfukia mpaka mchanga unajaa, anaondoka. Mpaka ile sauti inakauka ya mtoto anaelia. Hivi sio kisas khayali, yani pauko pakawa, ni kisas zimetokea katika zama za ujahilia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuja. Ni visa vya kusikitisha na vinaumiza, lakini ndivyo ilivyokuwa hali ya mtoto wa kike katika wakati ule. Anarudi nyumbani, mama anajua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, khalas, mzee ameshatimiza ahadi yake. Sawa, anaanza kutafuta mtoto mwingine wa kiume. Wadu ulikuwa huko hivyo wa mtoto wa kike katika zama hizo. Hii ilikuwa ni miaka nyuma, miaka 600, na sasa hivi tunakuwa mwaka 2025, hiyo ilikuwa ni miaka 620. Yani karne ngapi zimepita? Karne 14 takriban ya hali ilikuwa imejitokeza. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamu sisi alipewa sura za mwanzo za Iqra, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Sawa, sura za mwanzo zile akapewa risala ya utume. Katika nyakati zile zile Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha Qur'an, ndio zinakuja kubadilisha mtazamo ya watu kuhusiana na kumwangalia mtoto wa kike. Katika aya zilizoteremshwa ni aya inasema Lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inathan, anampa zawadi anayemtaka watoto wa kike. Sawa eh? Hii nyinyi si mmehifadhi Qur'ani? Mnaweza mkajua ni sura gani? Naam. Yahabu liman yashau inathan, anampa zawadi anayemtaka mtoto wa kike. Wa yahabu liman yasha adhukur, na anampa zawadi anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au anamchanganyia Mwenyezi Mungu watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayaj'alu man yashau aqiman, na Mwenyezi Mungu anamjalia anayemtaka kuwa ni tasa. Sawa. Innahu alimun qadir, Mwenyezi Mungu ana ilmu na anachokifanya qadir, na anakadiria ampe nani huyu, ampe nani, amchanganyie, amnyime nani, ni qadir. Yeye ni kadari zake ambazo ameziweka. Aya hii ya Qur'an, wanachuoni wamezungumzia mambo mengi sana ambayo yanahusiana na mabadiliko na thamani ya mtoto wa kike kwa aya hii moja tu. Kwa nini? Kwa sababu katika zama hizi ambazo mtoto wa kike anaonekana ni aibu, Mwenyezi Mungu amesema mtoto wa kike ni zawadi, hiba. Anampa zawadi. Sasa zawadi inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio balaa, sio nuksi, sio mkosi. Zawadi inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wa kwanza katika zawadi anayetoa Mwenyezi Mungu inathan. Subhanallah, mtoto wa kike wala sio wa kiume. Kwa nini ameanza na inathan, hajaanza na dhukur? Kwa nini aliposema na wachanganyikia wanaume na wanawake ameanza na wanaume alafu akaweka mwanamke mbele? Kwa nini? Maulama wamezungumzia kuonyesha fadla ya mtoto wa kike zaidi ya mtoto wa kiume. Mmefurahi au unaona kama mmekasirika? Mmefurahi? Muona Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyowathamini. Sawa eh? Qur'ani hiyo. Na maulama wamezungumzia kwamba inathan, zawadi ya kwanza mtoto wa kike. Na wakaleta dalili nyingi za kuonyesha afdalia ya mtoto wa kike kuliko wa kiume katika wakati ule, kuondosha zile fikra ambazo zilikuwa zimepandikizwa katika vichwa vya Waarabu wakati ule kwamba mtoto wa kike ni nuksi, balaa, mkosi, aibu na fedheha, kwamba la, mtoto wa kike ni hiba, ni zawadi inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari, hadithi Hasan ibn Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu thalath banat, zama hizo tunazungumzia, mtu yeyote atakayeruzukiwa kupata mabinti watatu, fasabara alaihinna, akasubiri katika kuwalea na kuwatunza na kuwahudumia wale mabinti, wakasahuna min jiddatihi, akawavisha na kuwahudumia kutokana na kazi yake, yani na shughuli zake na kujituma. Kunna lahu hijaban minan nar, hawa binti watatu watakuwa ni pazia ya moto wa Jahannam kwake yeye, yani watakuwa ni kizuizi. Moto wa Jahannam uko pale, anatakiwa aingie katika moto wa Jahannam. Pazia inatengenezwa na malezi ya mabinti watatu, inamzuia huyu baba kuingia katika moto wa Jahannam kwa sababu aliwalea, akawahudumia, akawatunza, akasubiri katika malezi ya watoto wake wa kike mpaka akawaozesha. Wamekuwa ni hijabu katika hijabu ya moto wa Jahannam. Bishara njema kabisa ambayo inaonyesha jinsi gani thamani ya mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema man kana lahu thalatha aulad, amesema man kana lahu thalath banat, mwenye watoto wa kike watatu. Na mmoja katika maswahaba kamhuzunisha sana, akasema ya Rasulullah, wathnatain. Alikuwa na wawili maskini, sasa naona sijafikia ile stage na labda amefika umri mkubwa tena. Sasa wathnatain, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wathnatain, hata akiwalea watoto wake wawili atapata hiyo. Sawa, lakini waliokuwa na watoto wa kiume wote wakakaa kimya, kwa sababu imetajwa watoto wa kike. Kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu ya umuhimu wenu, nafasi mliokuwa nayo, thamani mliokuwa nayo, mchango wenu kwenye jamii. Ndio maana hadithi hii imekuja ikazungumzia hicho kitu. Lakini vile vile ni kwa sababu ya ugumu wa malezi ambayo ya kuwalea nyinyi watoto wa kike, kwa sababu ya maumbile yenu, hisia zenu. Kumlea mtoto wa kike inahitaji juhudi kubwa, inahitaji subra kubwa, inahitaji mambo mengi.
Of course watoto wa kiume ni wasumbufu zaidi, kama wangekuwa wako hapo wangevunja vioo, sawa eh? Wangeharibu haribu, wangechora chora katika masehemu, wangefanya nini, ndio vurugu zao zilivyo. Lakini ugumu wa kulea mtoto wa kike, ihsasi yake ni tofauti, ndani ana ihsasi tofauti. Kwa hiyo inahitaji subra, inahitaji uangalizi wa karibu, inahitaji matunzo ya karibu, inahitaji hata lugha utakayozungumza naye iwe lugha tofauti na anayozungumza mtoto wa kiume. Kwa hiyo sio jambo la jepesi kumlea mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa mnasaba huu tuwaombee walezi wenu wanaowalea. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wawe sasa sio thalatha banat, miati minal banat. Mmewasubiri, mmewalea, mmewafundisha mpaka wanakwenda kuolewa. Hizo ni fadhila kubwa sana, ni bishara njema. Allah atakabala amali zenu na iwe ni sababu ya kuwa ni hijabu katika hijabu za moto, na wazazi wenu ambao wamewaleta hapa iwe ni sababu ya nyinyi kuwaingiza wazazi wenu peponi kwa sababu ya matunzo na malezi ambayo wanawapa, kwa kuona kwamba tuwapeleke binti zetu Thamaratul Janna waende wakapate ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni amin. Naam. Kwa nini mtoto wa kike amekuwa na thamani kuliko mtoto wa kiume? Kwa nini? Yani fikirieni kidogo. Kwa nini? Na anaweza akajibu? Hakuna. Jitahidi. Jitahidi. Kwa nini? Eh? Kwa nini imekuwa mna muhimu zaidi? Mwenyezi Mungu anajibu. Naam, ukhti, binti pale. Hapo hapo umekaa, usimame, kaa tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mtoto wa kike amekuwa na mchango kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika jamii.
Kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye jamii. Sahihi. Jawabu liko sahihi kwa ujumla wake. Ana mchango mkubwa kuliko mtoto wa kiume kwenye jamii, kama tutavyokuja kuona huko mbele. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, kama sikosei surati Yusuf, walaisa dhakaru kal untha. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surat Maryam. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanamme si kama mwanamke. Sawa eh? Baadhi ya wanachuoni wakazungumzia hapa, inaonyesha afdalia ya mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike amekuwa ni mushabbah, wa kiume amekuwa ni mushabbah bi katika lugha na balagha. Umeelewana eh? Sababu ukisema laisa Muhammadun kal asad, Muhammad si kama simba. Sawa eh? Hiyo ni sifa au ni kumtukana? Katika balagha umemkosoa Muhammad au Ali. Si kama simba manake sio shujaa. Sawa, almushabbah bihi inakuwa ndo ina thamani kuliko mushabbah. Sasa alaisa dhakar kal untha, untha ndo mushabbah bihi, hakuwa mwanamume kama mwanamke. Baadhi ya wanachuoni wamesema fadla ya mwanamke kwa mujibu wa aya hii ni kubwa kuliko ya mtoto wa kiume mwanamume. Baadhi ya wanachuoni wamesema hivyo, na hiyo inazidi kuwapa nyinyi fadla, na tafsiri zinazokuja za wanachuoni zinaonyesha hivyo, sababu al-afdalia haiji katika ule ubora kwa maana umbile langu na nini, la, afdalia inakuja katika ile khidma ambayo mtoto wa kike anaitoa katika mujtama ni kubwa saa nyingine kutoka mtoto wa kiume. Sisi tumeelewana eh? Unaweza kusema mbona wanaume wanapigana jihadi, wanahangaika, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, lakini nyinyi kuna kitu mnachokifanya ni kikubwa kuliko hiyo jihadi na vitu vyote vingine. Tuko pamoja mabinti? Mnanielewa? Mwanamume si kama mwanamke. Mwili wake uko tofauti. Nyinyi mnasoma kompyuta, mnajua tofauti kati ya hardware na software? Mnajua tofauti yake? Hardware ni lile kompyuta lenyewe, motherboard lile, sio kitu gani, sawa eh? Liko pale mbele unaliona, ile screen lile. Software ndio inayoendesha ile screen, sawa eh? Kiklik hivi inatokea kitu fulani, click ile ndio software zile zinawekwa ndani. Katika hivi vitu viwili kipi ni muhimu? Software au hardware? Software, sawa eh? Ipo ndani ndio inaendesha, huioni, haigusiki, haifanyiki chochote, lakini ndio yenye athari.
Ya kufanya kompyuta inawaka, unaingia kwenye programs, kwenye nini, zote zinatengenezwa na software, lakini ile kompyuta lenyewe liko juu pale, iko kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume wanatofautiana katika physics. Mwanamume ni physics, mwili, kiwiliwili, umeelewana eh? Lakini anayetengeneza software ni mwanamke. Anayefanya tarbia, tarbia ndo software, sawa, ya kupandikiza programs katika mwili wa mwanadamu, akhlaq, tabia, maadili, kupenda dini, Quran, kujitambua, ni mwanamke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke katika njia ambayo atengeneze software, sawa, kwa mwanamume na kwa mwanamke, yani awe ni malezi yale yanayotakikana. Hii ni afdalia ambayo wanachuoni wamezungumza, ambayo inawahusu nyinyi watoto wa kike. Mna kazi kubwa sana katika kumtengeneza huyu mwanadamu mpaka awe mwanadamu anayejitambua. Tuko pamoja binti zangu? Tuangalie aya hii ya Mwenyezi Mungu, Surat Al-Imran. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, sawa, innaka anta as-sami'u du'a. Kumbukeni mke wa Imran, wa mzee Imran, alipotoa nadhiri, alikuwa mjamzito, akatoa nadhiri akasema, rabbi inni nadhartu laka, mimi nimenadhiria kiumbe kilichopo katika tumbo langu, muharraran, na kitoa wakfu, sawa, nikimzaa huyu sio wa kwangu, ni wa kwako, fataqabbal minni, naomba pokea wakfu yangu, innaka anta samiul alim, wewe ni msikivu wa dua na unajua. Qur'an inasema falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipojifungua ghafla anaangalia mtoto wa kike. Yeye ameweka nadhiri na anajua apate mtoto wa kiume amtoe wakfu aende akahudumie msikiti. Mtoto wa kike hawezi kuhudumia msikiti. Nataka mtoto wa kiume afanye amali ya kheri, wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, afanye kazi za kuhudumia msikiti. Anapata mtoto, anamwangalia, anasema rabbi inni wada'tuha untha, yani kama vile anajiuliza imekuwaje? Mwenyezi Mungu, mimi nimejifungua mtoto wa kike. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema wallahu a'lam bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua, yeye ndo kampa, anajua alichojifungua ni mtoto wa kiume. Walaisa dhakaru kal untha, na hakuwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni sawa sawa na mtoto wa kike. Haikuwa mtoto wa kiume unayemtaka wewe mke wa mzee Imran ni sawa sawa na mtoto wa kike niliyokupa mimi. Wanachuoni wanazungumzia hivyo, haikuwa sawa sawa. Nilichokupa mimi ni bora kuliko ulichoomba. Rabbi inni wada'tuha untha, Mwenyezi Mungu, mimi nimezaa mtoto wa kike, nilikuwa nataka wa kiume. Wallahu a'lam bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua umejifungua nini. Walaisa dhakaru kal untha, hakuwa mtoto wa kiume ni sawa na wa kike, nimekupa bora zaidi mimi. Wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemuita huyo mtoto anaitwa nani? Maryam. Ngapi anaitwa Maryam humu ndani? Haiwezekani hata mmoja. Subhanallah, hamna Maryam. Onyesha mkono, usiogope. Yuko wapi Maryam? Asi mmekosa, nilikuwa nimpe zawadi yule pale. Maryam eh? Mashaallah, jina zuri. Allah akujalie kuwe kama Maryam. Katika majina mazuri, wapeni watoto wenu majina ya kina Maryam. Sawa eh? Wamesifiwa katika Qur'an, wanawake bora. Na majina ametoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, inni samaituha Maryam, mimi nimemwita huyu mtoto kuwa ni Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi namkinga huyo mtoto Maryam na kizazi chake kutokana na shetani. Hizi ni dua za Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpelekea Maryam. Mama Maryam alitegemea kupata mtoto wa kiume kwa sababu ya nini? Hardware, misuli, nguvu, hudumia msikiti, chota maji, safisha, fanya hivi, sawa. Allah akampa software Maryam, mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Amemwandaa kwa sababu huyu anayekuja sio atahudumia msikiti, atahudumia umma mzima. Maryam huyu sio atabakia tu kwenye mihrabu ya msikitini, atazaa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kazi yake itakuwa ni kufikisha. Kwa hiyo angepatikana mwanamme asingeweza kuzaa mtume akamlea akafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma.
Angefanya kazi ya kusafisha msikiti, kazi ndogo, haina sema kama haina thamani sana, lakini huwezi kulinganisha kazi ya mtoto wa kiume kuhudumia msikiti na kazi ya mtoto wa kike kumlea mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanachuoni wakasema hapa, walaisa dhakaru kal untha, mwanamke ni bora kuliko mwanamme katika nahia tarbia, katika upande wa malezi, kwa sababu angezaa mwanamme angehudumia msikiti, lakini angepewa mtu amtunze amlee asingeweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemleta Maryam ili aje amzae Isa alayhi salam, amlee Isa alayhi salam katika maisha yake. Kwa hiyo hapo ubora wa mtoto wa kike umeonekana katika hii aya na nafasi yake. Na ndio maana mimi nikapenda kuja kuongea na nyinyi kwa sababu najua thamani yenu, najua umuhimu wenu, najua nafasi yenu. Kama sisi tunataka mabadiliko kwenye mujtama, wallahi hatuwezi kuyapata mabadiliko bila kupitia kwenu. Nyinyi ndio ambao nyinyi ndio walezi wa familia. Nyinyi ndio software. Akhlaq njema ambazo nataka watoto wetu wapandikiziwe katika hizo akhlaq njema zinatoka kwenu, sio kwetu sisi. Sisi hardware tunahangaika, tunaleta chakula, tunapambana, tunapigana, lakini masuala ya kupandikiza akhlaq na kutengeneza ajial, vizazi ili viwe vizazi vinavyomtambua Mwenyezi Mungu, hiyo kazi ni ya kwenu bila munazia. Na ndio maana mimi nimesema niongee na nyinyi kwa sababu huenda nitakachokizungumza kitakufanya wewe ujitambue, ujitathmini, usome kwa bidii ili uwe na mchango katika kuhudumia umma wako. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita maisha yake yalikuwa ya dhiki sana. Maisha yake yote. Kama kuna sehemu amepata raha, sehemu ndogo sana. Lakini kuanzia kuzaliwa kwake, ulezi wake, mpaka anafikia umri wa miaka 19 sijui, shida alizopata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata mmoja miongoni mwenu hapa amezipata. Sidhani kama kuna binadamu amepata shida hizo. Amezaliwa hajamuona baba yake. Baba yake amefariki, Mtume yuko tumboni kwa mama yake Amina. Amezaliwa bila baba, yatima, maskini. Baada ya miaka miwili ameenda kunyonyeshwa na kina Halima Saadia na nini, tena amechukuliwa kama ufadhili, hata hela ya kumlipa Halima ilikuwa haipo. Wanyonyeshaji wote walimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumchukua. Kisa maarufu, sitaki kuzungumza kwa sababu ya muda. Ametoka kunyonyeshwa kule baada ya miaka miwili, amerudi miaka 4. Halima alimuomba tena kwa sababu ya zile baraka alikuwa anaziona katika familia yake na nyumba yake. Amefika umri wa miaka 6, mama yake Alwafia akaenda kumpeleka awasalimie wajomba zake Madina, lakini aone kaburi la baba yake ambalo lilikuwa liko Madina, alifia Madina, baba ambaye hajamuona. Ameondoka Mama Amina, anasindikizwa na Mama Ummu Aiman, mama wa Kiafrika, mlezi yaya alomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa ni binti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Wametembelea wajomba zao, wamepitia katika kaburi la baba yake. Mama anamwambia hii ndio kaburi la marehemu baba yako ambaye hujawahi kumuona, hajawahi kuita katika maisha yake baba. Analiona kaburi pale. Wametoka kilomita 125 130 jangwani. Mama Amina umauti unamkuta katikati ya jangwa. Mama Ummu Aiman anasimulia kwamba alichokifanya Mama Amina ni kumchukua mtoto wake na kumkumbatia, na roho ya Mama Amina inatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua cha mama yake. Mtoto wa miaka mingapi? 6. Kaburi limechimbwa na Mama Ummu Aiman na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 6. Wanachimba kaburi la mzazi wao. Wanasaidiana. Mtu wa miaka 6 atakusaidia nini? Kumuingiza katika lile shimo na kufukia. Hakuna mpita njia, hakuna kitu chochote. Vaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi, mtoto wa miaka 6 amekufa katika, mama yake amekufa akiwa katika kifua chake. Halafu yeye ameshughulikia kumshusha mama yake kwenye kaburi. Miaka 6. Hiyo trauma ya kisaikolojia ambayo ataipata huyu mtoto ni aina gani? Nani katika sisi amepatwa na mtihani kama huu? Wanarudi na mama Ummu Ayman mpaka Maka, ami yake anampokea, yuko wapi mama? Anambia amefariki. Basi nitakulea mimi. Haijapita muda naye mzee naye akafariki. Akachukuliwa na babu yake. Mama Ummu Ayman hakutaka kwenda popote. Sasa mimi nitamlea huyu mtoto mpaka mwisho wake. Nazungumza hivi kwa nini? Kwa sababu hajapata ule utulivu na matunzo. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kupewa utume na Mwenyezi Mungu. Kupewa utume Mwenyezi Mungu maana ni kupewa risala nzito ya kupambana na watu wenye kuabudu ushirikina, kuambia Mungu ni mmoja tu. Hiyo kazi inahitaji apate support. Anahitaji apate software itakayomtuliza na kumpa nguvu na kumliwaza. Sawa. Kwa hiyo wanachuoni wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Khadija, bali Bi Khadija ndio alitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe, haikuwa ni matakwa yake. Ni Mwenyezi Mungu alikuwa akimtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazingira mazuri ya kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi atakayompa. Kwa hiyo alimuoa Bi Khadija radhiyallahu anha kabla hajapewa utume. Na baada ya muda mfupi utume kwa Jibril akashuka kwake. Hali nzito aliyoweza kuihimili ile hali alikuwa ni nani? Bi Khadija radhiyallahu anha, mke wake. Kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akija na hofu na wasiwasi, ameteremshiwa wahi ya mwenyewe na Jibril, mke wake anamkumbatia, anamliwaza, anampa maneno mazuri, usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, usiwe na wasiwasi, hamna jambo litakalokutokea, hakuna wasiwasi. Akamliwaza. Sawa, software Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii yote inaonyesha umuhimu wa mtoto wa kike. Yaani Allah amemtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matayarisho yote, kamtayarishia mwanamke, mke mwema, mwenye huruma, mwenye kutambua majukumu yake, ili amsaidie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi ya dawa, amlee Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampe nguvu. Na ndio Bi Khadija alifanya hiyo kazi. Katika wake zote za wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwanamke aliyomsupport Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Bi Khadija. Na ndio maana Mtume sallallahu hakumsahau maisha yake yote, hata kama amefariki hajasahau. Akawa anamtaja kila mara mpaka Aisha akawa anaona wivu. Kwa sababu gani? Alinusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinusuru dawa kama alivyofanya Bi Maryam. Bi Khadija alifanya kazi hiyo. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio mwenye uwezo wa kuweza kumsaidia mwanamume katika kufikia katika yale ambayo yanakusudiwa. Fikiria mwanamke huyu sio wa kawaida, bilionea. Unajua maana ya bilionea? Tajiri yani wa kupindukia katika mji wa Maka, katika matajiri watano wakizungumziwa na Khadija binti Khuwailid ni mmoja wao. Lakini hajawahi kumsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kwa kitu kidogo hivi. Hajawahi. Bali alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chakula, mkono wake mwenyewe anampelekea, anabeba sahani ya chakula anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija anakaa naye, yani anamfanyia vitu vyote. Lakini alikuwa na uwezo wa kuweka wafanyakazi 10, 20 wakamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hiyo haikuwepo. Alikuwa anamhudumia yeye mwenyewe. Sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala ametaka iwe hivyo. Na hii ni nafasi ambayo nyinyi kama mabanat Khadija mnatakiwa mjifunze kutoka kwa mama yenu Khadija radhiyallahu anha, jinsi gani alimhendo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake. Siku moja Abi Huraira, katika hadithi ya Abi Huraira anasema, ata Jibrilu nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah. Jibril, fikiria, ametoka mbingu ya saba amekuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, hadhi Khadija, huyu anayekuja sasa hivi ni Khadija, nimekuja kwa kazi hiyo tu. Mtume yuko sehemu amekaa, hajui anayekuja ni nani, anaambia Khadija anakuja. Sawa eh? Atat maaha inau fihi idam, amebeba chombo ndani yake kuna chakula au sharabu au kinywaji. Fahidha hiya atatka, akikufikia tu, faqra alaiha salam min rabbiha, mpe salamu zinazotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamsalimia. Wa minni, Na salamu zinazotoka kwangu. Mwambie Allah anamsalimia na Jibril anamsalimia. Wabashirha bibaitin fil janna min qasab, mpe taarifa za furaha kwamba Allah amemtayarishia nyumba ya qasab, nyumba ambayo imejengwa vizuri peponi. La sakhabun wala nasab, hakuna kelele, nyumba nzuri katika sehemu tulivu. Allah amtuma Jibril kutoka mbingu ya saba kuja kumsalimia Khadija radhiallahu anha, na anamwambia anakuja na kuletea chakula kwenye chombo kwa kazi ya kumtunza na kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumhudumia mume wake. Alikuwa na uwezo asimhudumie yeye, lakini huyu ni mwanamke ambaye kazi kubwa aliyoifanya ni kuhami dawa. Bi Khadija milionea, pesa zake zote ziliisha katika, zote zilimalizika katika dawa. Bi Khadija ambaye amelelewa katika maisha ya kitajiri, hajui shida, alifadhilisha kukaa na mume wake walipowekewa vikwazo vya kiuchumi na Makureishi, hawauziwi chakula, hakuna kile. Akasema siwezi kukaa na kwenda na mume wangu. Walikuwa wanakula mpaka wadudu kwa kutotambua njaa, wamewekewa vikwazo, hawauziwi chakula, hawauziwi kitu chochote. Nadhani mnasoma katika sira. Sababu iliyomfanya Bi Khadija afariki ni maumivu aliyoyapata katika njaa alizokuwa amezipata katika kambi ile. Alivyotoka pale hakuchukua muda mrefu, aliathirika kiafya, alikonda kiasi cha kwamba alikuwa kama yani skeleton, na mali imejaa lakini hawaruhusiwi, na anataka kuwa na mume wake. Sasa mimi business woman, yeye fanyeni, mimi nitakwenda tahama nchi. La, alikuwa na mume wake. Kutoka pale baada ya muda mfupi afya yake haikurudi kama ilivyokuwa, na akawa amefariki kwa sababu ya yale yaliyojitokeza. Yote ni kwa nini? Mwanamke amehami dawa, amemsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Imam Shafi radhiallahu anhu alikuwa ni yatima. Mama yake aliona kipaji alichonacho Imam Shafi, uwezo wa hifdh. Huyu mama alifanya kila analoliweza, alitafuta pesa katika kila njia ya halali ahakikishe mtoto wake anasoma. Akamsafirisha mpaka Maka na Madina kwenda kusoma. Hakuwa na uwezo huo, lakini ni mama aliyejitambua na alijua nafasi ya mtoto wake katika kupata ilmu na kusaidia Uislamu. Leo tunapomzungumzia Imam Shafi, ni mtu ambaye ameacha vitabu, ameacha madhhab katika madhhab za Kiislamu, amehifadhi dini. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Mwanamke wa Kiislamu anayejitambua, software iliyomtengeneza Imam Shafi ambaye hakuwa na baba. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha nafasi yenu, nafasi yenu watoto wa kike katika kubadilisha umma, katika kulea watu ambao watakuja kubadilisha umma. Ni nyinyi ndio mnaweza kufanya hiyo kazi, sio sisi. Na ndio umuhimu wa maahid kama Thamaratul Janna. Allah azikithirishe katika nchi yetu. Ni ziko chache sana, ziko nyingi za vijana wa kiume ambao kweli wanatoka pale wanaingia tu kwenye malumbano, wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye mambo ya kuradiana wenyewe kwa wenyewe, matatizo, farka wanasababisha. Kwa sababu gani? Ile tarbia, hata ile tarbia ya ndani haipo. Lakini watoto wa kike mimi naamini kabisa kama tarbia itakuwa nyingi kama hivi katika mikoa yetu ya Tanzania, ni miaka michache sana mambo yatabadilika. Imam Malik naye vile vile alilelewa na mama yake yatima. Imam Malik alikuwa anataka kuwa mwanamuziki. Alikuwa na sauti nzuri sana, sauti nzuri sana ya kuimba na kupiga si gitaa zile, bado yuko mtoto yani. Mama anasema atambadilishaje mtoto wake? Anataka mtoto wake awe yani alim min ulama. Atambadilisha vipi? Anahangaika kumkinaisha, anahangaika hivi, anamhangaika malezi, anahangaika. Imam Malik mwenyewe anasimulia, akamwambia, mwanangu, nakupa nasaha liwajhillah, una sauti nzuri kweli, lakini hivi umeangalia sura yako kwenye kioo? Sura yako mbaya, Hufai kuwa mwimbaji. Watu wanapenda sauti yako, labda ujifiche nyuma huko ndo uimbe, lakini mtu akikuona hivi hata sauti inapotea. Akampa maneno makali ya kuonyesha kwamba sura ile haikubaliki mbele za watu. Imam Malik kuanzia siku ile akachukia kuimba. Sawa eh? Kawa anaona kwamba yeye sasa hivi atakuwa kichekesho mbele za watu. Akarudi, mamake akampa anachokihitaji, akamfanya alimu, akamuingiza kwa mashekhe, akamsomesha. Alombadilisha Imam Malik nani? Mama. Ingawa mama wajitambue, ngombe mwanangu, sauti yako nzuri, sura yako nzuri, unapendeza, angemhamasisha kwa sababu ya dunia. Sawa. Lakini kaona itakuwa ni hasara kuwa mwimbaji na faida gani kwenda kuwa mwimbaji. Kamtoa kule kwa njia anazozijua yeye. Leo Imam Malik ana madhhab kamili katika Uislamu, amehudumia na vitabu vya kuhudumia umma. Imam Ahmad ibn Hanbal hal kadhalika. Anasema Imam Ahmad, hafadhatni ummi alquran wa ana ibnu 10 sinin wa kanat tuqidhni qabla salati alfajr wa tuhammili ma alwudu fi layali Baghdad albarida wa talbisni malabis thumma tatakhammar wa tataghatta bihijabiha wa tadhhab ma'i ila almasjid libu'di baitina 'an almasjid wa dhulmati at-tariq. Subhanallah. Mama yake Imam Ahmad ibn Hanbal. Mama yangu amenihifadhisha Quran, mimi ni mtoto wa miaka 10. Quran yote kashahifadhi. Mama amemhifadhisha nyumbani, sio baba, mama. Ananiamsha kabla salati al-fajr. Ananichemshia maji ya moto kwa sababu Baghdad ilikuwa baridi ya udhu. Ananivalisha manguo zangu. Anavaa hijabu yake. Anakwenda na mimi msikitini kwa sababu nyumba yetu ilikuwa iko mbali na msikiti. Alikuwa anasema udhur, mtoto mdogo, sawa eh? Halafu msikitini mbali, saizi usiku na hivi. Lakini mama anafanya tarbia ya kumlea mtoto ambaye baadaye anakuja kuwa ni mtu sahibu madhhab, mtu aliohifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba asingeweza kufanya hivi vitu, mama mwenye kujitambua anafanya. Na mama ni mwanamke, ndio nyinyi hapa. Hizi ndio daur ambazo zimefanywa na wanawake wa Kiislamu katika kuhami umma na kufanya umma ukawa unayakadha. Imam al-Bukhari, Bukhari alizaliwa, Imam Bukhari yani ndio amekusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wanasema asdaqu kitabi ba'da al-Quran huwa Bukhari, kitabu Bukhari. Yani kitabu ambacho ni cha ukweli baada ya Quran. Cha pili kinachofuatia ni Sahih Bukhari katika hadithi. Haikuwa kazi rahisi kukusanya hadithi wakati huo, hakuna maendeleo, hakuna usafiri, hakuna barabara, hakuna simu, hakuna nini. Atembee, atafute hadithi, anatembea maisha yake yote anasafiri. Akisikia kuna mtu ana hadithi 10, kuna sahaba alikwenda kule, anasafiri mpaka kule. Huyu kijana Bukhari alizaliwa kiwa mzima kabisa. Ghafla tu macho yakazima, akawa mlemavu wa macho, akawa kipofu. Ghafla tu, ana miaka sijui 6, 7, 8, kapofuka. Mama alikuwa na fikra za huyu mtoto wake awe mmoja katika maulama wakubwa, ndoto yake yani. Tangu akiwa mjamzito anafikiria nitakayemzaa mimi nataka awe hivi na hivi na hivi. Kamzaa akakaa, baada ya muda akapofuka. Yule mama akawa kila usiku anaamka tahajjud, katika dua zake, ewe Mwenyezi Mungu mrejeshee mtoto wangu macho yake. Hakuacha kusoma hiyo dua, Mwenyezi Mungu mrejeshee mtoto wangu macho yake. Kweli Bukhari hajapita muda hata miaka, hajafikisha hata miaka 10, miaka 9 sijui, ghafla tu anaamka asubuhi siku hiyo anaona. Anaona bila daktari, bila kitu chochote. Mama mukhlisa anaomba, anamlilia Mwenyezi Mungu, anatawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya umma. Bukhari ameona. Kuanzia pale mama anauza vitu vyake, msafirishe Bukhari kasome, nenda Madina, nenda Baghdadi, nenda Basra, sio nenda wapi, nenda Damascus, nchi za ilmu, tembea kote, chukua hadithi. Bukhari anaondoka anatafuta hadithi sehemu zote hizo. Mama yake katoa dhahabu zake, vitu vyake vya thamani vyote kwa ajili ya mtoto wake aweze kukusanya hadithi. Leo asingekuwa huyu mama, tusingekuwa na Bukhari. Na sisi tungekuwa tuko wapi? Tusingekuwa tuna hadithi sahihi, tusingejua sahihi wala dhaifu. Yangeingizwa mahadithi ya ajabu humo ndani. Lakini amefanya kazi katika umri wake wote, ametuletea kitabu ambacho ndani yake kuna hadithi sahihi ambazo ndio zinatuongoza katika ibada zetu zote. Lakini alfadlu ba'da Allah subhanahu wa ta'ala yarji ila ummiha, inarudi kwa mama yake Bukhari. Hiyo ni nafasi ya Mwanamke katika kulea umma. Kwa hiyo ni wanawake wa Kiislamu ambao wameacha athar kwa sababu ya kutambua nafasi zao. Nyinyi mabanati hapa mnasoma dini, mnapata tarbia ya Kiislamu. Weka katika ruya yako, katika vision yako, katika matamanio yako, katika ndoto yako kuwa uwe ni sababu kupitia wewe kuwa na familia itakayokuwa ina nusra ya huu umma wa Kiislamu. Semeni inshallah. Utafikia hapo vipi? Kwanza kwa ikhlas. Sawa eh? Nilipokuja hapa nikasoma ile hadithi pale ikanitikisha kidogo. Akthar munafiqi ummati qurrauha. Sawa eh? Sio hadithi nyepesi, nzito. Weka katika ndoto zako, mimi fulani binti fulani, kwa mwanafunzi labda wa Maahad Thamaratul Janna, kama utapata nafasi ya kuendelea masomo mengine Allah kuwafikishe, lakini ndani ya nafsi yako naweka nia hiyo, nasoma kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka niwe ni sababu ya nusra ya ummati, umma wangu wa Kiislamu, kwa kizazi changu nitakachokipata na maisha yangu nitakayokuwepo. Weka malengo ya maisha yako yawe hayo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maisha yangu yote, swala zangu, ibada zangu, maisha yangu yote milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nasoma kwa ajili hiyo. Hiyo ya kwanza, ikhlas. Lakini la pili, kujiwekea nidhamu ya kusoma, sababu huwezi kupata kufanikiwa. Kusoma kunahitaji subra, kunahitaji kujituma, kunahitaji uvumilivu. Sawa eh? Man jadda wajada, man taraka alwisada wajada siyada. Kuacha kulala sana. Sasa unasoma hawalali sana, unajipinda, unahifadhi mutunu, unahifadhi hadithi, hifadhi Qur'an, umeelewa eh? Unajisomea, mnafanya munakasha. Almuhimu yani hivyo vitu vyote vitakusaidia kupata ilmu. Ya pili. Ya tatu, tarki almaasi, hususan almaasi alqalbiyya wa dhunubu alkhalawat. Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa cramming capacity yake, uwezo wake wa kuhifadhi, yani macho yake yalikuwa ni kama wanasema scanning, yani akifungua kitabu hivi kikiangia, akifanya hivi amesha scan, anakusomea chote bila kukirudia, mara moja tu hivi anakusomea chote. Quwwatul hifdh. Lakini siku moja mwanamke kapita akanyanyua nguo zake, akaiona bangili aliyovaa mwanamke hapa chini, bangili na mguu wa mwanamke, ile sehemu ya chini ya mguu, hifdhi yote ikapotea. Akaanza kulalamika, akaenda kwa mwalimu wake Al-Waki', shakautu ila Waki'i suu hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi. Naenda kumshtaki shekhe, sasa hivi siwezi kuhifadhi, sio kama zamani nikifungua kitabu hivi. Na kaambia acha maasi. Anaambia Imam Shafi acha maasi. Kaka kafikiri maasi gani nilofanya sasa? Oh, niliona ile bangili alovaa mwanamke chini ya mguu yake. Hifdhi ikapotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu haweki nuru katika moyo wenye madhambi. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa katika ilmu yako, hifdhi yako, baraka ya ilmu, tarki al-maasi. Sisi sio malaika, tunafanya makosa, lakini jitahidi tarki al-maasi, hususan alqalbia, masuala ya ria, nataka kujionyesha, nasoma kwa ajili niwe mwanachuoni mkubwa, nasoma kwa ajili ya hivi na hivi, sawa. Hiyo ni katika maasi, maasi alqalb. Lakini vile vile dhunubul khalawat, madhambi ya siri, uko wewe na nafsi yako, halafu unafanya madhambi, hakuna anayekuona, lakini anakuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio umuhimu wa hadithi ya Thauban, Watakuja watu siku ya Kiyama bihasanatin mithlu jibali mithli jibali, mesahau ni jina la mlima, mithli jibali Tuhama baidha, yani mfano mlima wa Tuhama ule, madhambi meupe. Fayajaluha Allahu habaan manthura, kisha Mwenyezi Mungu anageuza matendo yote aliyofanya mazuri yanakuwa ni vumbi tupu. Wakashtuka masahaba, mtu anakuja na swala, anafunga na nini na hijabu na niqabu na salatu rahim sijui na kitu gani na haji, a'mal kama mlima, alafu zinageuzwa zote zinakuwa vumbi. Bwana akasema sifhum lana ya Rasulullah, hao ni watu wa aina gani? Alla nakuna minhum, sisi tukawa kama wao. Akaambia hao ni kama nyinyi, hawana tofauti na nyinyi. Ama innahum, lakini tatizo lao, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakibaki peke yao na vitu vya haramu wanavifanya. Wakibaki peke yao mbele za watu, wacha Mungu kweli kweli, wanaswali, wamevaa hijabu, wamevaa niqabu na hivi, lakini wakiwa peke yao wanasahau vitu vyote vile, wanaona Mwenyezi Mungu hawaoni, wanafanya mambo yao. Hakuna vitu vinavyoathiri katika kalbi ya mtu kama dhunubul khalawat. Kwanza vinafanya moyo unakuwa mgumu, inaondosha baraka katika ilmu uliyokuwa nayo, lakini vile vile itakupa suul khatima, mwisho mbaya. Sisi tumeelewana mabinti zangu? Tujitahidi kadri ya uwezo wako. Allah yuko kila sehemu. Hiyo ni sehemu ya tatu ambayo mnatakiwa mjipambe nayo, kwamba sehemu yoyote wewe unatambua Mwenyezi Mungu anakuona, yupo. Akhlaq na kuogopa madhambi ya aina hiyo. La nne, tawadhu, unyenyekevu. Ukiwa na kibri, hao wote niliwazungumzia wote walikuwa wanyenyekevu, wote hawana kibri wala kujiona wala majivuno. Hata ukiwa na elimu kiasi gani, tawadhu, unajishusha. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Ukijishusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah anakunyanyua bila mwenyewe kujitambua. Sawa eh? Hiyo ilikuwa la nne. La tano na la mwisho, sio kwa umuhimu, addu'a, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu kwenye swala za usiku, akupe yale ambaye ana kheri na wewe. Na kama nyinyi mnaomba Mwenyezi Mungu akuruzuku elimu yenye manufaa, akupe na akhlaq zinazokupamba, lakini vile vile akupe na mume mwema. Sawa eh? Hiyo muhimu kuliko kila kitu. Elimu yote uliyoipata hapa, tarbia yote uliyoipata hapa itakuwa ni sifr ukija kuolewa na jitu jahil. Na watu majahili huko nje wanataka wake wacha Mungu. Yaani jitu jahil ovu lina maasi yake, usifikie atamtafuta mwanamke mwenye maasi kama yeye hata siku moja. Wanajuana. Sasa mimi natafuta binti aliyosoma dini. Yeye hajirekebishi, lakini anatafuta binti aliyosoma dini akae nyumbani, basi yeye awe ruhusa kufanya maasi yake, lakini mke wake ajitunze. Kwa hiyo wako wanawasubiri kuwapata, lakini wao malengo yao ni tofauti na malengo ambayo wewe umejiwekea kama binti wa Kiislamu. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mumlilie sana Mwenyezi Mungu katika hii hatua muhimu katika maisha yenu. Hamtoweza kusaidia umma wala kujisaidia nyinyi wenyewe wala kuwa na mchango wowote, na maisha yenu yote ya chuo na kusoma yatakuwa ni habaan, bure kabisa mmefanya kwa sababu ya kuchagua vibaya. Hilo ni jambo muhimu sana. Nyinyi ni mabinti mmelelewa, inawezekana hamjui mambo ya wanaume, inawezekana hamjui vitu gani, hamna ule ujanja. Anaye atakayewasaidia ni nani? Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua yako usiache. Sawa, ya Rabbi rzuqni bizaujin salih. Ya Mwenyezi Mungu nipe mume mwema. Ikifika wakati wako utaona Allah anakuongoza. Dua za kumlilia Mwenyezi Mungu na kumkabidhi mambo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa binti yake nasaha ya dua nzuri. Kwenda kumtembelea Fatima radhiallahu anha, akambusu kichwani, akamwambia, ya binti, nakufundisha dua muhimu.
Usiache kusema maneno yafuatayo: ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai, ewe msimamiaji wa mambo, birahmatika astaghith, nakimbilia katika rehema yako, aslih li sha'ni kulla, nitengenezee mambo yangu yote, wala takilni ila nafsi tarafat ain, wala usiniachie mambo yangu nikayasimamia mwenyewe hata kwa kupepesa jicho, yote yasimamie wewe. Yani mimi natembezwa tu kama control hivi, kama robot, mambo yangu yasimamie wewe. Mkabidhi mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe hujui lenye kheri na wewe. Okay, jitihadi ya kibinadamu ipo, lakini mwachie Mwenyezi Mungu akuongoze. Kwa hiyo kwa kadhia kama nyinyi mabinti ambao mmelelewa katika misingi kama hii, ghaliban mnakuwa hamjui mazingira yawepo katika mujtama na wanaume wakoje. Wengi wanadanganywa, mimi na ushahidi wengi mabinti ambao wameniletea mashtaka yao wengi. Sasa mtu anadanganyika, anamuona shekhe na ndevu mpaka kifuani na kanzu yake fupi, anamjua huyu ni salafi, sijui na hivi na hivi. Sawa, subhanallah. Yani salafi minhu bari, muamala wa hovyo, akhlaq za hovyo. Mwisho wa siku umezaa mtoto mmoja, sijui watoto wawili, telekezwa unatupiliwa mbali kwa maisha yako. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana hii hatua ya ndoa kwenu nyinyi, muichukulie kwa umuhimu mkubwa sana kuanzia sasa hivi, kwa sababu kama mara nyingi ninavyozungumza kwamba wallahi hatua muhimu katika maisha ya mwanadamu ni hatua ya ndoa. Hatua ya kuzaliwa wewe huna uhuru nayo, qadara Allahu wa ma shaa faala, umezaliwa. Hatua ya kifo, la tadri bi ai ardhin tamut, hujui utakufa wapi, utakufa lini, hujui. Lakini ndoa lazima uchaguzi wako wa kina na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kumuomba Mwenyezi Mungu atawalie mambo yako. Uwe makini kweli kweli katika stage hii. Ikitokea qadara Allahu wa mashaa faala, umejitahidi na imetokea hiyo ni qadara. Kwa hivyo, lakini kuwa makini, usidanganyike kirahisi, usidanganywe kirahisi, usichukue maamuzi ya haraka, usighilibiwe na madhari ya mtu. Akhlaq ndo zinazoangaliwa. Fanya utafiti wa kina kumjua huyu mtu akhlaq zake zikoje. Swala haikufanyi kwamba mjue ni mcha Mungu. Sawa eh? Hizi ni madhahiri tu. Mtu anaweza akaswali, mtu akawa na sijida kubwa, akavaa kanzu, madhari yake ya Kiislamu. Akhlaq kama hana akhlaq za Kiislamu, nothing. Hakuna kitu cha maana pale. Lazima awe na khuluq za Kiislamu. Utazijuaje khuluq za Kiislamu? Ni lazima uchunguze kwa kina, upate ushahidi kutoka kwa watu wa karibu yake. Ni mtu aina gani? Je, alishawahi kuoa, hajawahi kuoa, yukoje, anaishije, vipi? Jitahidi kadri ya uwezo wako, usighilibiwe na hisia ya mwili wako kutaka kuwa na mume, usighilibiwe na umri, sijui unakwenda umri wangu na nini. Kama kuna kheri na wewe Mwenyezi Mungu atakuletea tu. Wewe focus katika yule ambaye atakuwa ni sababu ya kukusaidia wewe katika wewe kumsaidia yeye na yeye kukusaidia wewe katika masuala ya uchamungu na kutengeneza familia iliyokuwa imara. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyozungumza yaingie katika nyoyo zenu na iwe ni sababu ya kupata ilmu na kupata familia ambazo zitakuja kuhudumia dini yetu tukufu ya Kiislamu. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.